Yeah, so ni asubuhi ingine maridadi. Cheki, niko karibu na highway bana, sijui kama mnaiona huko huko. So unashangaa mtu ako 21, 22, 23 lakini anakaa mtu wa 46 bana. Najiuliza kwani shida ni gani? Mihadarati mtu wangu. Bangi, pombe bro, kuwa sober bro, kuwa sober. Nashangaa wasanii wengine pia produce mziki fiti, unachunguza hivi kumbe jamaa ako jaba kila time, pombe. Bro, so drugs inachapisha haraka bro. Drugs inakufanya unakuwa mzee haraka. Kwani mimi hizi vitu nimejuaje? Au unadhani hizi vitu mimi nimejuaje bro? So kuwa sober bro. Unaona hii kitu unashinda ukiambiwa kila time hadi umechoka nayo. Unajua kuna watu wengine wakisikia, wakiweza kama cross video kama hii wanasikia kama wamechoka kabisa. Wanasema Joe unasema nini wewe? Bro, mimi nakwambia ukweli mtu wangu. Angalia round, watu wangapi wame consume hizo vitu na mambo yao hayaeleweki. Yaani mtu wa drugs si mtu anaweza weka kitu ikakuwa na msimamo hivi. Ya uongo. Uongo bro. Hata wewe unajua hivyo. Judge, si juzi ulisema uta save. Juzi ulisema acha bro. Jana ulipanga vitu ukakaa chini wewe na mtu wako ama wewe na maboys wako mkapanga form fulani. Form nzuri lakini ilitimia, haikutimia juu ya nini? Drugs. Ilikuwa under the influence of drugs bro. So acha hizo mavitu mtu wangu, kuwa sober ndo at least ukuwe mtu wa maana, ndo at least hata at long ukuwe mtu wa maana, uweze kufikiria vitu positive. Unacheki? Uweze come across na kitu na ukafulfill na ukahakikisha umekifanya. Lakini ukiwa under influence of drugs huwezi fanya kitu na ikatimia. It's rare, very rare, very very rare bro. So tuache drugs, tuache mihadarati, tuache mihadarati. Unapata mtu ameajiriwa, ako na kazi fiti, probably yeye ni brand, unacheki? But the moment ameanza kuconsume alcohol ama ameanza kutumia tire, mambo yake imeanza kutukwa vitu, yani imeanza kuwa tu mtu wa ufala. Communication zake zina, bro, it's a lot bro, it's a lot, it's a lot going on ukitumia drugs. Nikiweza taja examples hapa mtu wangu ni nyingi sana. Wewe acha tu drugs, acha drugs, kuwa mtu sober. By the way, hiyo bangi unavuta si ni 50 bob moja? Ama maybe ni 100 bob, sema ni 100 bob, lakini haiwezi kuwa inafika 100 bob, ni 50. Hiyo 50 at least enda ununue fruits. Ni lini ulipeza kukula fruits wewe? Ulipeza lini kukula fruits mtu wangu? Ulipeza lini kunywa maji? Unajua kuna watu wengine hata labda hawakunywi maji hapa. Yeah, I know, I know. Lazima kunywa maji but you get my point. Kuna watu wengine yani vitu basic kwao si priority, lakini vitu secondary ndio priority kwao. Like secondary needs come after basic needs. Like ulisikiaje, ulisikia wapi kitu kama hiyo? Kuvaa uvai tena fiti, lakini daily lazima uweke 100 kando ya jaba ama ya pombe ama ya bangi, lakini huwezi weka 100 kando ukaenda kujinunulia t-shirt kama hii ya white, huwezi. Ama ukaweka 100 kando ukajipeleka place kama hii ukacheki maji, huh? Bro, kuwa sober bro, kuwa sober, kuwa sober ndo at least ufikirie vitu za maana kwa hii world. World evolve around mihadarati peke yake. World ni big bro, world ni kubwa bana. I mean, there's a lot of stuff unaweza fikiria hapa, sio madre peke yake. In fact, ukiwa sober pia God anakuja karibu na wewe way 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 ear out, way way ear, way way near to you. Unacheki? Na pia unaweza sikia sauti ya God bro. Mimi huwa na nikitaka nijue ni sauti ya God ni ile zile ideas zinakuja, zile ideas fiti fiti zinakuja, najua yeah, that's God, that's God. Lakini unajua nyinyi hampendi kusikia mambo ya Mungu, you believe in God. Unacheki? Shida yenu ni kuwa believe in God. Sasa ukisikia message kama hii kuhusu God unasikia umeboeka mbaya, huyu jamaa anasema nini? But it is true bro. It's true. Believe in God, get yourself God. Unacheki? Kuwa mtu wa maana bro, kuwa mtu positive. Lakini ukiwa under the influence of drugs huwezi kuwa vitu positive. Utaanza kuwa victim. Unaona shida moja ya mihadarati ni unalilia, uko always on the victim side. Oh, watu wananionea, oh, sijui mimi huyu jamaa.
Ananisengenya ama huu watu wanipendi bro. Ah, wewe kuwa sober. Ukikuwa sober hata utakuwa unataka mambo ya watu sana hivi. Like utakuwa self fulfilled, utakuwa na practice self love, utakuwa confidence. Unaona hii confidence yenye madrena inawapatia hii ni ya uongo, because after 2 hours umerudi back to normal. So confidence inafaa kuja in you bro, si lazima utumie kitu ndio kuwa confidence. Hii unafaa una build mwenyewe pole pole bro, ndio at least usikue chini sana hivyo, because the moment umetumia drugs, umeenjoy hiyo 2 hours 3 hours, umelala, umeamka, umechoka. Yaani ukishaamka uko na hangover, uko na njaa, ama unataka unakosa appetite, huwezi kula juu umechana jaba the whole night. Meno, yani meno yako inaweka almost kupotea juu ya sigara bro. Like ujipende mtu wangu, ujipende. Ayo ukiamka wewe ni mchafu, juu hukufua jana. Hiyo time ulikuwa unafaa kufua jana, ulitumia kwa kutumia, ulitumia kwa nini? Kwa wavuta shada. Ama ulitumia hiyo time kwenda sherehe. Unacheki? So mimi si advise mtu akunywe ama a smoke. Hiyo ni vitu watu wame experience bro. Kwani unadhani mimi nimekuuliza, kwani unadhani nimejuaje hizi story? Unadhani mimi nimejuaje hizi vitu? So stay sober always bana. Stay sober. Na ukikama across video kama hii kwa mtu mwingine tofauti, just listen bro, because mtu hawezi come up tu aka make video out of nowhere. Lazima kuna kitu ilimfanyikia kwake ndio akasema oh, acha pia mimi niseme hii story. Alright, yeah, so stay sober, think better. Utaanza kujipenda, utaanza kuwa na confidence hii iko ndani yako naturally. God pia kama ata come close to you, you know. Utaanza kuwa tu mtu wa maana, like ukisema kitu unakifanya, lakini ukiwa under the influence of everything else bro, huwezi. So turudi normal, turudi default kwenye ulizaliwa, rudi, try your best, turudi hivyo. Naelewa? I mean mentally, like umejichanganya hapa katikati. Unacheki kama hii road, unacheki road kwenye imetoka. Hii road probably imetoka mbali sana. Na tulianza huko. So the moment tumefika hapa hivi tukajikoroga, tukaenda hivi mara hivi, unacheki? So hivyo ndo madre ilikuwa. Ulitoka huko mbali sana, ulikuwa clean vibaya, lakini the moment ukapata shada, alcohol hapa katikati, ukaanza kwenda hivi. But ukiziacha hizo vitu, you know, you keep moving like this. So stay sober mtu wangu. Stay sober always.